Watu wengi miaka hiyo wakiugua wanakwenda India. Hata mimi nishaenda India kama mara 3 hivi kumpeleka mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Lakini cha ajabu kule India kuna mochwari. Mochwari na sio moja, ni nyingi tu. Maana yake hata kule watu wanakufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usitegemee akili zako wala kumtegemea mtu, maana imeandikwa amelaaniwa. Riskata makarabaketa bakayamaka. Amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kumbe kitendo cha kumtumainia mwanadamu tu, maana yake unaishi kwenye laana. Hata kama unatoa fungu la kumi, hata kama unahubiri, hata kama unaimba, kumtumaini mwanadamu unaishi kwenye laana. Bwana asifiwe. Ukimtumaini Mungu, maana yake unaishi kwenye baraka. Jioni ya leo, kitendo cha kukaa kwenye kiti hicho, wewe unamtumaini Mungu. Bwana asifiwe sana. Lazima aingilie kati mambo yako mazito, yale ambayo unalia chumbani peke yako, yale ambayo unalia kwenye gari yako, watu hawakuoni. Ukishuka ofisini umevaa suti, ukishuka ofisini una simu nzuri, una simu kubwa, una saa nzuri, lakini kuna vitu moyoni hakuna kuondolea, ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Hana wakati anaingia Shilo, mume wake alikuwa anampenda sana, lakini haja ya moyo wake hakuitimiza. Hana alikuwa anahitaji Samueli wake. Penina aliringa cha kutosha. Yawezekana kuna watoto wa Penina walikuwa, niletee maji, niletee chumvi, niletee sukari. Hana amekaa kimya, hana wa kumtuma, hana wa kuongea naye. Lakini mume wake akija anamtia moyo, anamwambia, wewe, mimi si zaidi ya watoto 10. Bwana asifiwe. Kuna vitu mume wako hawezi kuvitimiza, mke wako hawezi kukutosheleza, lakini Jehova Jireh, niko ambaye niko, huyu ambaye yuko, anaweza kugusa moyo wako katika yale mambo ya ndani sana ambayo hata mchungaji wako hayajui, hata jirani yako hayajui, lakini ukipiga magoti, Bwana, nimefika mwisho, nahitaji msaada wako, peke yangu siwezi kuendelea. Utamwona Mungu mwenyewe akishuka akifanya njia pasipo na njia. Bwana asifiwe sana. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Jioni ya leo milango yako imefunguka, milango ya chuma imefunguka. Vikosi vya mapepo ambavyo vilikuwa vimekufunga mahali mahali, wakasema hutatoka, jioni hii unatoka, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabaketa makaya bakata makaya make. Nisikie makofi ya watu ambao wanatoka gerezani, wanatoka gerezani.
Yes. Amen.
Ondoka kwenye gereza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Ninatoka kwenye gereza kwa jina la Yesu. Kila mahali waliponifungia, walipoweka maisha yangu, walipoweka hatima yangu, kwa jina la Yesu inatoka kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Nikataa gereza, kataa gereza, kataa hilo gereza, kataa gereza hilo, kataa hilo gereza. Basera makata bakaya makatame rabakera masakata. Tunakataa, tunakataa kila magereza yote.
Toka, toka, toka katika jina la Yesu.
Tunatoka, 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 tunatoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kataa hilo gereza, gereza la madeni, gereza la utata. Toka, toka kwa jina la Yesu. Ninakuachia hilo gereza la madeni, hilo gereza la utasa. Toka kwa jina la Yesu. Nikuachie kwa jina la Yesu. Liachie watoto wako, liachie nyumba yako, liachie kazi yako. Toka kwa jina la Yesu. Ninakuachia, ninakuachia. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ninaachia, ninaachia, ninaachia. Endelea kutoka kwa jina la Yesu.
Imetendeka. Pigie Bwana makofi ya shangwe, pigie Bwana makofi ya ushindi. Haleluya.